Kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa kinachoendelea baina yao na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Mutungi ni kutaka kukivuruga chama hicho ambacho ndio kimekuwa chama kikuu cha upinzani Zanzibar. Akizungumza na wanahabari leo Machi 26 makao makuu ya chama hicho Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Zitto amesema kuwa kitendo cha ofisi ya msajili kuvujisha barua ya kutaka kukifuta chama hicho ni kukiuka taratibu za kiofisi. Zitto amesema kuwa chama chake kinafanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi na hakijawahi kuvunja utaratibu, hivyo anaomba ofisi ya msajili kufuta barua hiyo. Zitto anasema sisi ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Tuna haki zote na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tunaomba dola ituache tufanye kazi yetu, maana wamefanikiwa kuivuruga kafu na sasa Zanzibar chama kikuu cha upinzani ni ACT-Wazalendo, anasema Zitto. Hayo yamejiri baada ya jana Machi 25, 2019 msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kutishia kukifutia usajili chama cha ACT-Wazalendo kutokana na kukiuka sheria ya vyama vya siasa ikiwamo kuchoma moto bendera za chama cha wananchi CUF. Mutungi kupitia barua yake kwa ACT-Wazalendo ametoa siku 14 kwa chama hicho kuwasilisha maelezo ya maandishi kuwa ni kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kutokana na kukosa sifa, kukiuka sheria za vyama vya siasa na kutowasilisha ripoti ya ukaguzi kuanzia mwaka 2013 hadi 2017.